Joint sword exercise is a show of force following a meeting between Taiwan's president and a senior U.S. politician. Taipei has condemned the exercises and Washington has called for restraint, saying it is monitoring Beijing's action closely.
China imeonya kuwa kujitenga kwa Taiwan ni kitisho cha amani. Ukraine yasema Urusi inatumia mbinu za maangamizi mjini Bakhmut. Na watu 72 wamekufa maji nchini Ufilipino, ikiwa wengi wa hao ni katika kipindi hiki cha Pasaka. Habari kamili. Beijing. China imetoa onyo leo hii kwamba amani katika ujio wa bahari wa Taiwan na utulivu wa kisiwa hicho vina nafasi ya kipekee wakati ikiendelea na mazoezi yake ya kijeshi. Katika utaratibu wake wa kawaida wa taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa China Wang Wenbin amesema kama kuna nia ya kulinda amani na utulivu katika ujio wa bahari wa Taiwan kwa nguvu zote, lazima wapinge aina yoyote ya kujitenga kwa Taiwan. Kwa upande mwingine, wizara ya ulinzi ya Taiwan imesema imebaini meli 11 za kivita za China na ndege 59 katika maeneo yanayozunguka kisiwa hicho. Taarifa ya wizara hiyo imeongeza kwa kuthibitisha kuwa jeshi la China kwa upande wa mashariki linaendelea na mazoezi yake ya kijeshi karibu na Taiwan. Kiev. Kamanda anayeongoza vikosi vya ardhini nchi vya Ukraine, Jenerali Oleksandr Syrskyi, amesema jeshi la Urusi linatumia mbinu ya kuangamiza ardhi katika eneo la mji wa mashariki unaogombaniwa wa Bakhmut kwa kuharibu majengo likitumia mashambulizi ya anga na mizinga. Jenerali Oleksandr amesema pamoja na changamoto hiyo, jitihada za ulinzi wa mji huo kwa upande wa Ukraine zinaendelea. Akinukuliwa na kituo cha habari cha kijeshi cha Ukraine, ameongeza kusema hali ni ngumu lakini inadhibitika. Urusi imetoa zingatio kubwa katika mashambulizi yake kwenye mji wa Bakhmut ambao ni mji mdogo wa jimbo la Donetsk tangu kuanza kwa uvamizi wake kwa ukamilifu Februari mwaka 2022.